Mbezi hiyo.
God have mercy upon us.
Chukua abiria dada, chukua abiria, Goba Mbezi, Goba Mbezi. Goba Mbezi, Goba Mbezi. Goba Mbezi haraka haraka tuondoke. Goba Mbezi, Goba Mbezi, Goba Mbezi. Goba Mbezi hakuna, Goba Mbezi.
Kwa na shida nitoe neno la Mungu kidogo.
Fungua kwanza nauli mchungaji, tatoa neno leo. Fungua.
Nitakupa.
Fungua kwanza nauli, fungua kwanza nauli, fungua kwanza nauli. Shika nauli yako mkononi abiria.
Ninajua watu mmetoka kwenye shughuli zenu, wengine mmetoka kwenye biashara zenu, lakini ninaomba tu kwa dakika chache, kuna kitu Mungu anataka aseme na maisha yako. Bwana Yesu, ninaalika uwezo wa Roho Mtakatifu ukaseme na kijana huyu, ukaseme na mama huyu katika jina la Yesu, amen. Niombe radhi kabisa kwa sababu yamkini haukuwaza kwamba utakutana na neno la Mungu kwenye gari. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Nakupa change yako.
Maisha tu sio kazi, maisha sio tu safari.
Piga kelele bwana, tunaletea ule kule kule gani wangu, watu tunaongea mimi kwa hela hii.
Kuna
Acha ubiri wanangu,
Ahubiri vipi huyu?
zaidi ya kazi.
Wewe konda, wewe konda.
Nyemalizaneni mimi nipeni nauli.
Habari gani sasa hizi mwanangu? Piga kelele bwana.
Acha ubiri
Nyemalizaneni mimi nipeni nauli.
Acha ubiri wanangu.
Hii gari kanisa hii.
Alada sidai sadaka, kwani
Mambo gani?
Mimi
unadaiwa sadaka?
Sio sadaka.
nipeni nauli.
Wewe acha ubiri.
Wewe mimi naongea issue ya hela hapa afu nyinyi mnaleta
Kama dakika moja.
Sawa, kwani unadaiwa sadaka mwanangu?
utani. Wewe mambo gani? Wewe subiri bwana, sisi tuongee mambo yetu bwana.
Nimeomba konda. Konda nimekuomba konda.
Poa.
Dakika chache tu msikilizeni.
Poa. Utalipa hela yangu.
Dakika chache tu.
Mimi nimepata kibali kwa konda na dereva.
Gari sisi umetuuliza wewe.
Amina mchungaji, endelea babangu, endelea.
Mungu amenituma niseme neno moja kwa mtu mmoja.
Mungu akutumie baba.
Nataka niseme kwa uchache sana kwa habari ya upendo wa kweli wa Mungu. Na ninajua hii ndio kusudi la kwa nini Mungu amenituma niseme na mtu mmoja, na ndio maana nakutana na upinzani. Lakini Yesu pia naye alikutana na upinzani kama huu. Yohana 3:16 anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Nataka nikwambie, maisha si kazi wala sio tu safari au kuoa na kuolewa. Kuna zaidi ya hapo, na lazima ujue baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Na ndio maana nasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mtu yoyote ambaye hajamwamini Yesu, hajamkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ni tafsiri ya wazi kwamba amepotea.
Unakula na neno ndani bure kabisa Goba Center.
Ungali bado ni mzinzi, ungali bado ni mchawi, ungali bado wewe ni tapeli, lakini bado alikupenda ukiwa mchafu, akakufia msalabani ukiwa jinsi ulivyo.
Nakupa madam, nakumbuka.
Nataka nikwambia ukweli ndugu yangu, upendo wa Yesu ni tofauti wa upendo wa mama yako.
Kuna injili hiyo.
Upendo wa Yesu huangalii sura wala huangalii pesa. Upendo wa Yesu alitupenda. Wanasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kazi yako ni kuamini.
Sogelea goli, sogelea goli, sogelea goli.
Nataka mchana wa leo yote ambaye yuko tayari kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, nataka nikwambie maisha yako yatabaki kawaida. Mtumishi wa Mungu, kwa kweli najutia dhambi zangu na nipo tayari kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Basi anaweza akanyosha mkono.
Nimekosea ndugu yangu, nisamehe, nisamehe Bwana.
Yes Lord. Kama kuna mwingine, ubarikiwe sana kijana hapo hapo.
Nisamehe, nisamehe Bwana mchungaji, nisamehe mchungaji, nisamehe Bwana.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe. Kuombea, rudia maneno haya, sema Bwana Yesu, nimekuelewa, nipo tayari kuokoka, unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, nimekuelewa, niko tayari kuokoka, unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya.
Ninaomba unisamehe na ninaomba unipokee katika jina la Yesu, amen.
Naomba unisamehe, naomba unipokee katika jina.
Kwanza kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Frank Kachema, nipo chini ya baba yangu Evangelist Daniel Joshua na madhabahu kuu iko pale Goba Center, Dar es Salaam.
Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana, barikiwe sana. Ninawaalika, ni siku ya leo, ni siku ya leo ambapo Goba Center kutakuwa na semina kubwa sana ya My Vision My Life, na kuna watu ambao watumishi wakubwa wametoka Nigeria ambao ni kina Winrose. Ninaomba kwa neema ya Mungu uhudhurie tu angalau hata siku hii moja tu. Baba, asante kwa uaminifu wako. Ninakushukuru kwa wale ambao wamekuelewa na kuokoka, lakini wengine tumepanda mbegu, acha zikakua kwa wakati wako, Yesu. In the mighty name of Jesus. Amen.
Na sisi tunaenda mchungaji, pandeni twende.